Walijitokeza kwa mamia katika maeneo maalum yaliyotengwa kwa mashabiki kutazamia mechi ya mwisho ya makundi kati ya Harambee Stars na Chipolopolo ya Zambia. Katika eneo la Archives na bustani ya Uhuru Park ambako runinga tatu kubwa zilikuwa zimewekwa, rangi nyeupe na nyekundu zilitawala uwanja huo, huku mashabiki waliokuwa na furaha wakifuatilia pambano hilo kwa karibu.
Arranged very well and we have been safe and we are praying for our country Kenya to win.
Na furaha hii kikombe inabaki hapa Kenya.
Hali kama hii ilishuhudiwa uwanja wa Kibra DC lililotengwa kusaidia kupunguza msongamano uwanjani Kasarani.
Vijana wako imara na tunafurahia kukuja hapa ground ya Kibra DC, tunamtambua.
Vijana leo wamefurahia, hakuna shughuli watu kwenda Kasarani. Vijana leo wameletewa mpira wapi? Kwa kiwanja Kibra. Screen ndo kidogo tu kidogo, next time watupanulie screen kidogo.
Tofauti na Jumapili iliyopita ambapo vizuizi vya usalama vilivunjwa na maelfu ya mashabiki walioingia uwanjani kwa lazima, hali wakati huu ilikuwa imedhibitiwa kwa kiwango kikubwa kuzuia adabu zaidi kutoka kwa shirikisho la soka barani Afrika. Kufuatia matukio ya kusikitisha ya Jumapili iliyopita, maafisa wa usalama wako ngangari zaidi, serikali ikiimarisha usalama kwa kiwango kikubwa. Vizuizi vya usalama viliwekwa barabarani, madereva wakielekezwa kutoka barabara ya Thika kutumia njia mbadala. Kufuatia mikakati hayo, msongamano mkubwa wa magari ulishuhudiwa kwenye barabara ya Kiambu. Usalama ulioimarishwa ulihakikisha mchuano wenye mpangilio ulioshuhudia mashabiki 26,986 katika uwanja wa Kasarani, ambako Harambee Stars ilinyuka Chipolopolo ya Zambia bao 1 bila jibu. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.